Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, ndio wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi leo, hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye, au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Wewe umzuri kwangu Bwana kuliko maana wewe Bwana umzuri kwangu. Wewe umzuri kwangu Bwana kuliko vyote. Sijaona mwingine wa kusema zaidi yako. Wewe umzuri kwangu Bwana kuliko maana jina lako ndilo kuu sana. Wewe umzuri kwangu Bwana kuliko vyote. Bwana wewe peke yako kwangu. Wewe umzuri kwangu Bwana kuliko vyote. Cheza baby. Hallelujah.
Wewe Yesu, wewe Bwana, nimetafuta sijaona kama wewe,
Njema, upo tayari kwa ajili ya kuhudumia kanisa lako, kanisa ambalo ni mama huyu, baba huyu, kijana huyu, binti huyu, mtoto wa leo hii. Yesu, mkono wako kama ulivyoniagiza uonekane juu ya maisha yao, na wote waliojiandaa kupokea watoke wamejazwa nguvu zako na uwepo wako. Na siku hii pia ya kubariki mtoto wao, hakika Yesu, baraka zako ziwe juu yao. Nami natamka yote haya na Yesu yatimize. Amen. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo, nyanyua mikono yako juu. Simama hapo ulipo, nyanyua mikono yako juu. Sema asante Yesu. Sema tena asante Yesu. Sema tena asante Yesu.
Yesu, kwa uwepo wako, kwa nguvu zako, kwa uweza wako,
Kwa uwepo wako, kwa nguvu zako, kwa uweza wako, kwa ushindi wako, kwa kibali chako, na kwa mema yako, Ee Bwana Yesu, niko tayari kukutana na kuguswa na nguvu zako.
Kwa ushindi wako, kwa kibali chako na kwa mema yako. Ee Bwana Yesu, niko tayari kukutana na kuguswa Na nguvu zako.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Leo ni siku
Leo ni siku iliyo njema kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kibali changu, kwa ajili ya mema yangu.
iliyo njema kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kibali changu, kwa ajili ya mema yangu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Nami napokea ushindi wote na mamlaka yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nami napokea ushindi wote na mamlaka yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo hii ni siku ya furaha kwa ajili yangu, kwa ajili yangu.
Leo hii ni siku ya furaha kwa ajili yangu, kwa ajili yangu.
Niko tayari.
Niko tayari,
Ruka juu kama uko tayari, sema niko tayari.
niko tayari.
Anasema nafuatia jeshi naruka ukuta.
Ndiyo. Amina.
Kuna kitu unachokiruka.
Amen.
Ukuta uliokuwekea wa kizuizi unauruka.
Ninauruka kwa jina la Yesu.
Hebu ruka juu kwa jina la Yesu Kristo. Nisomee kitabu cha Samueli wa pili 22 mstari wa 30. Nisome pale tusikie kile ambacho Yesu anaelekeza pale.
Samueli wa pili 22 mstari wa 30.
22 mstari wa 30, ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Soma.
Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi,
Ndio. Ehe. Ninalifuatia jeshi la maadui. Sema jeshi la maadui.
jeshi la maadui, jeshi la watesi.
Sema jeshi la watesi. Endelea.
Kwa msaada wa Mungu wangu
Kwa msaada wa Bwana Yesu Mungu wangu naruka ukuta.
naruka ukuta. Amina.
Sema naruka ukuta.
Naruka ukuta.
Ruka juu, sema naruka ukuta.
Naruka ukuta.
Injili inahubiriwa na malaika mwenyewe.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema kitabu kile cha Petro wa kwanza ya kwamba malaika wanatamani wangekuwa wahubiri.
Ndiyo.
Yaani malaika wanatamani wao wangekuwa wahubiri, alafu wahubiri wakawa malaika.
Amina. Ndiyo.
Asu kama unanielewa.
Amen.
Malaika anatamani angekuwepo duniani awe anahubiri injili.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na huyu malaika anayehubiri injili anapenda wakati injili inahubiriwa watu waruke juu, watu wapande viwango.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Amen.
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 Umewahi kujiuliza kwa nini malaika wana mbawa?
Ndiyo.
Tai ana mbawa.
Amina.
Maana yake wanaruka juu katika viwango vya juu zaidi.
Amen.
Hebu unataka Yesu akupandishe viwango vya juu?
Amina.
Ruka juu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema napanda viwango.
Napanda viwango.
Unaposema unapanda viwango unaruka juu. Sema napanda viwango.
Napanda viwango.
Sema tena napanda viwango.
Napanda viwango.
Sema amen.
Amen.
Nisomee kile kitabu Ufunuo 14 mstari wa 6, nisomee pale.
Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndio.
Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu.
Ehe. Ehe. Malaika mwingine akiruka Malaika alikuwa akiruka.
Ndiyo.
Kwa nini anaruka? Endelea.
Mwenye injili ya milele
Alikuwa na injili ya milele akahubiri
awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa.
Amina.
Hebu ruka juu kama malaika kwa jina la Yesu.
Amen.
Ruka juu kama malaika kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na unaporuka juu ni kitendo cha imani cha kuonyesha kwamba ujana wako unarejeshwa upya.
Ndiyo. Amina. Ndiyo. Unarejeshwa kwa jina la Yesu.
Ujana wako unarejeshwa upya.
Unarejeshwa kwa jina la Yesu.
Zaburi 103 mstari wa 5 nisome pale. Inasema
Zaburi ya 103
103
mstari wa 5.
mstari wa 5
Neno la Yesu linasema, aushibisha mema uzee wako.
linasema anafanya nini?
Anaushibisha mema uzee wangu.
Kama wewe ni mzee, Yesu anakwenda kukushibisha mema leo.
Ndiyo. Amina.
Endelea.
Ujana wako ukarejezwa kama tai.
Kama tai.
Amina.
Ruka juu kama tai wewe. Ruka juu kama tai. Ruka juu kama tai. Unaruka juu namna hii kama tai. Ruka juu kama tai. Ruka juu kama tai. Sema amen.
Amen.
Unashindwa kuruka juu. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sisi tunaokimbilia kimbilia 50 huko tunaruka juu.
Ndio.
Wewe kijana miaka 20 na kitu unashindwa kuruka juu. Ikiwa Yesu anapatiliza maovu ya baba zao kwa watoto wao, kizazi cha 3 mpaka cha 4, leo hii ninabariki kizazi chako cha 3 mpaka cha 4.
Ndio. Ndio. Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na leo utaenea kaskazini, magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, piga makofi.
Ndio.
Sema amen. Sema nitaenea pande zote, pande zote,
Nitaenea pande zote, pande zote, pande zote.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema leo nitaatamia watoto wangu kama mbawa za tai.
Nitaatamia watoto wangu kama mbawa za tai.
Sema naatamia.
Naatamia.
Sema naatamia.
Naatamia.
Sema naatamia.
Naatamia.
Sema amen.
Amen.
Ni raha iliyoje wewe unakuwa mwenye mvi tena ni mzee uliyetimiza siku.
Ndio.
Na watoto wako nao wanafika kwenye uzee na wenyewe. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Marufuku kuzika mtoto.
Amina.
Nasema marufuku.